Kuna dada mmoja Mkenya huwa mnafananishwa naye, yani mnapambanishwa naye especially kwenye TikTok sana sana. Ushawahi kuwasiliana naye na kwanza wewe unamzungumziaje na unahisi anaweza akaifikia talent ambayo uko nayo?
Atieno, hopefully, yeah.
Atieno, yes.
Vile kwa kweli mimi huwa siamini sana kwenye kushindana. Na nakubali yule ni mdogo kwanza. Alafu nimeanza kumfuatilia tangia muda sana kabla hata sijaanza kupost video zangu kwenye social medias. Yule namfuatilia mdogo kabisa yule. Na namkubali sana. So hata nikikwambia sijui kama utaniamini kwamba mimi nilianza kupost kwa sababu nilimuona yule anapost.
Oh.
Nikasema why not? Na mimi nikaanza kupost kwa sababu nilikuwa namwangalia kwamba huyu ni mdogo na anapost, kwa hiyo nikasema okay, let me try. Ngoja nijaribu hata kama nikiwa nafanya cover huku ni wimbo una play wenyewe. And naweza nikaenda, kweli imefanikiwa. Kwa hiyo yule kushindana naye na namkubali sana yule.
Safi kabisa.
Namkubali.
Na mnawasiliana naye labda ushawahi kuchekia naye?
Sijawahi kumcheki kwa sababu pia yeye sio anayemiliki account yake.
Okay. Okay.
Yeye ni mama yake ndo ana manage account.
Aha.
Kwa hiyo sijawahi kumcheki kusema kweli. Ila nimeshawahi kucomment sana kwenye video zake. Yeah.
Nice.
Yeah.
Safi. Jamani, tuko na Lydia.
Lydia,
Tuambie kama mtu ametune in sasa hivi. Yeah.
tuko na Lydia John, right? Lydia, tueleze kidogo safari yako, kwa vile hatuna time sana, kwa hiyo itabidi iwe haraka kidogo, lakini safari yako wakati unaanza mpaka sasa kuja siku ambayo mimi nilipata nafasi ya kukuona kwenye Bongo Star Search Arusha mwaka jana 2023.
Okay.
Yeah.
Mimi kwanza nimeanza kuimba nikiwa la pili. Yeah, na kuanza shule serious kabisa nimeanza darasa la pili. Niliwahi kusoma chekechea kidogo nikaja kuacha kwa sababu ya mambo ya nyumbani, lakini baadaye tulikuja kupata sponsor ambaye alimsaidia mama kutusomesha.
Yeah.
Kwa hiyo nilipofika kwenye ile shule Haradali Winners inaitwa.
Okay.
Haradali iko na primary na secondary. Kwa hiyo nilipofika pale, kabla ya hapo nilienda kwenye shule. Kuna shule moja ambayo ilikuwa haikubali wanafunzi walemavu. Ya, kwa hiyo Haradali wakanipokea, wale wa ile shule nyingine wakapiga simu, basi Haradali wakanikubali wakanipokea. Kwa walivyonipokea wakawa wamenipa chance za kuonyesha kipaji. Hata nikawa napewa nafasi za kutunga nyimbo za mahafali. Ya, kwa hiyo nilianza kuimba darasa la pili. Na kupitia shule nimeshiriki mashindano mengi na nimefanikiwa kushinda, nimepata nafasi kubwa shuleni pia kwa ajili ya kuimba. Yeah. Kwa hiyo kipaji changu kusema ukweli nilikitambua nikiwa shuleni.
Yeah.
Safi.
Yeah.
Wewe unasema umetaja hawakubali watu wenye ulemavu, lakini kwa faida ya ambaye anakutazama, wengi wakikuona hawaoni ulemavu.
Yes.
Yes.
Yeah.
So hebu tueleze kidogo aelewe ni nini hasa unamaanisha.
Okay. Mimi nilipata ajali nikiwa mdogo na ikapelekea kukatwa mguu. Sasa hivi natumia mguu bandia. Niko vizuri sasa hivi, niko vizuri kabisa. Hapo mwanzo ilikuwa inanisumbua kidogo kwa sababu nilikuwa sijazoea. Unajua ile kwamba umekosa jicho leo mpaka kuzoea kwamba unaona kwa jicho moja ni tabu.
Takes time.
Lakini ilinichukua muda, nilikuwa na huzuni kipindi fulani, lakini kadri ninavyoendelea kukua niko vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi nilipata ajali na hapo ikapelekea ulemavu wa mguu.
Ulikuwa darasa ngapi? Ndio ulikuwa chekechea
Yeah, nilikuwa yes, no, hapana.
La pili umesema.
kabla?
La pili mimi ndo nimeenda shule, nilikuwa tayari nishapata ajali.
Aha. Okay.
Oh.
Nilipata ajali nikiwa na kama miaka 9 hivi.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo pale hivi nilikuwa nimesoma kama chekechea, nikaja kupata nikaacha, nikapata ajali ndo nikaja kuendelea darasa la pili.
Kwenda darasa la pili.
Darasa la pili.
Yeah.
Okay.
Oh, okay.
Kuona watu wanavyokuwa na kuposti vile, uli expect kitu kama hicho kutokea, lakini pia kwa mtu kama Mbosso labda amesha kucheki naye labda au yeye mwenyewe ameshakutafuta kwamba tufanye kazi kwa pamoja au imekaje?
Yeah. Watu kusema za ukweli, mimi sikuwahi kufikiria kama watu wangeweza kuja kunipost kwenye, nilitegemea fame inaweza kuja, lakini fame nilihitaji kwa sababu nipate pesa.
Okay.
Yaani kwamba mimi nilivyokuwa shuleni, maisha ya nyumbani hayakuwa mazuri sana, lakini mimi niliweza kufanya vitu vingi kwa sababu nilikuwa napewa nafasi ya kuonyesha kipaji. Kwa hiyo nikipewa nafasi ya kuonyesha kipaji, watu wananitunza, napata pesa. Kwa hiyo nyumbani life inakaa vizuri kwa namna fulani. Kwa hiyo hivi watu kunipost nimepokea vizuri kwa sababu nimepata faida, watu wamenitafuta kwamba wanataka niende kwenye events zao, lakini pia wasanii kama Rayvanny wamenipongeza, kina Mbosso, kina wameonyesha kukubali.
Nice.
Unajua mimi naamini kitu kimoja kwamba real determines real.
Kabisa, kabisa.
Kwamba Mbosso mpaka kunikubali Hata kama sitofanya nyimbo naye, kwa sababu mimi I'm a gospel artist.
Okay.
Mimi niko comfortable sana kwenye kufanya gospel. Mimi na ni mshahidi tangia naanza BSS.
Lakini usiseme utafanya ngoma naye, utafanya hivyo hivyo. Mbosso juzi kasema nani, Bwana Mkombozi anakuja, atakuja kwenye gospel, endelea.
Ama Rayvanny pia ana gospel song na
Na asa yeah.
Hamna kuto kufanya, watakuja tu.
Mwamposa.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa nawaza, na hata Mbosso alinicheki. Nashukuru kwamba he's a very understanding guy. Kwa sababu nasema very understanding guy kwa sababu kuna gospel artist ashawahi kunitafuta.
Okay.
Alinitafuta akaniambia, ilikuwa hata ni kabla ya hii trending ya hii mashup ya nani. Ilikuwa ni mashup ya Rose Muhando.
Okay.
So akani, no, ilikuwa ni nyimbo ya Olodumare ya Joel Lwaga.
Yeah, Joel Lwaga.
So nilivyofanya ile akanicheck, akani DM TikTok like umefanya vizuri sauti yako na nini.
Sio Joel, just gospel artist.
Yes. Kwa hiyo alivyonicheki akaniambia kwamba sio Joel, ni mwingine kabisa.
Mtu mwingine, yeah.
Yeah. Akanicheki akaniambia, na yeye ana jina anafahamika. Lakini alivyonijia na mimi nilivyompa situation yangu kwamba mimi niko kazini, inabidi ni tukubaliane kwanza, nipange muda wa kuonana na tukufanye hicho kitu, kwa sababu hatujakubaliana ni wimbo gani, hujaniambia wala hujanipa hata demo kwamba wewe unaweza labda ukafita hapa au ukaimba hapa.
Yeah.
So mimi nilivyomwambia kwamba sitaweza kwa sasa hivi, inabidi nifikirie kwanza jinsi gani ambavyo naweza kuomba ruhusa labda kazini. Mimi nafanya kazi Zanzibar na naingia kazini kila siku. Kwa hiyo inakuwa ngumu ya.
Okay.
So nilivyomwambia akaniwakia, unaleta nyodo, umeona? So ile ikawa like yes, wa gospel kabisa.
Una uhakika ni wa gospel? Au ni gospel?
I'm not,
Maana kuna maana kwa kweli.
no, I'm not here to offend nobody, but I'm just saying kwamba alivyonifikia.
I get.
Mimi naongelea sasa utofauti wake ilivyokuja yeye na Mbosso. Mbosso nilivyomwambia siko tayari kwa sasa hivi kwa sababu nilikuwa nahitaji matibabu. Alinielewa akaniambia take your time. Mimi naheshimu sana muda wa mtu, umeona?
Safi. Safi sana.
Very different.
Safi.
Very different. Yaani tulitegemea kwamba ingekuwa vice versa. Mbosso ndo angeweza kuniambia kwamba unaleta nyodo yourself, mimi msanii mkubwa, vitu kama hivyo.
You see? Sawa sawa.
Lakini it was different. Akaniambia I respect that, okay? You take your time. Umeona?
Ana baya Mbosso, ana baya.
Yes. Kwa hiyo
Kitu kizuri sana.
Mungu ambariki sana.
Na
yeah.
That's nice.
maisha actually ndio yalivyo. Yule ambaye unamdhania hivi ndivyo, kumbe sivyo.
Yeah.
Yaani hiyo ndo kama alivyosema Lydia, alitegemea pengine angeona secular music ndo ana hizo mitikatu, lakini mtu ambaye
Kumbe sivyo.
Yeah, sure.
yuko gospel tando anaona sasa sikiliza balance shobo, okay, unaona basi sawa.
Analetea ustaa yani.
Na Mbosso unaweza ukaingia naye lini studio?
Mungu wetu sote kaka.
So far kwa conversation zenu.
Sijajua kwa conversation zetu bado kwa kweli siwezi kusema ni lini. Bado inaweza ikatokea.
Lakini since uko da
Da naondoka soon na narudi kazini.
Okay.
Kwa hiyo ya kusema za ukweli.
unarudi kazi.
By the way, umeongea kuhusiana na kazini. Baada ya BSS ndo maisha yakabadilika hapo au take us through?
Yes. Baada ya BSS kweli maisha yalibadilika. Watu wanaongea sana kuhusu BSS. I'm here to prove them wrong. Kwamba
Mi naomba, sorry, samahani, najua nakukatisha.
yes.
Kuna maisha before wakati anaingia BSS. Hiyo siku na nadhani nilikuja kuwahadithia. Huwezi amini.
Yeah, nakumbuka.
Yaani every part of your journey nilikuwa nikija XXL naambia kuna msichana aitwa Lydia ni mnoma. Yaani hawa ni mashahidi. I used
True.
Ni kweli.
to tell them a lot of times.
Kabisa.
Ile siku ya audition ulipokuja, kuna watu pale pale kwenye audition kuna kitu walikuambia. Yeah? Lakini mwisho wa siku vitu havikuwa hivyo. Yaani tuanzie from there, alafu tuje sasa maisha baada ya BSS.
Mi nilivyofika unajua bana, mi siwezi kuwalaumu sema ukweli. Kuna mtu mi anaweza akakuangalia jinsi ulivyo asipende tu. Huwezi ukamlazimisha mtu apende jinsi unavyoonekana.
Yeah.
Yaani kwa hiyo ile kusema kwamba we huoni aibu, pengine angekuwa vile angeona aibu, lakini mimi kwangu ilikuwa tofauti.
Kwamba huoni aibu una ulemavu alafu unashiriki,
Yani yes, alafu unakuja unashiriki. Yani
Jaji gani huyo jamani?
sio jaji.
sio jaji.
Ah, okay.
Yaani nje pale wakati ndo wamepanga foleni, sawa, wana anawaambia wewe kwa hali yako ulivyo huoni aibu. Kwani BSS wanaruhusu watu kama wewe? Imagine. Alafu akaja kwenye top 5 sasa ya Arusha, akapenya na akafika da mpaka finali.
Umeona?
Nice.
Au waliomwambia hivyo wakabaki hapo.
No.
Kwa hiyo kuanzia hapo nikaenda mi nashukuru kwamba majaji walinionyesha upendo. Kwamba ile Master J kuni hug kwamba you can do, yani wewe uko vizuri sana, unafanya vizuri sana. Mi nakumbuka mimi ndo mara yake ya kwanza kunihug, nakumbuka ndo wa kwanza kunihug niko nje pale akanikumbatia.
She's a hugger by the way.
Yes, nikafika, nilifurahi sana. Kwa hiyo hapo my mood changed, nikaenda ndani kwa ujasiri, I sang, majaji wakanipokea vizuri na wakaniambia kwamba naweza.
So from there I swore to my soul kwamba hata kama ikatokea nani akaniambia siwezi, no, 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 mi siwezi kusikiliza.
Yeah.
Salama akasema naweza, Master akasema I can do it.
Yeah.
Madam.
Yani madam, yes, hakuna jaji aliyenikataa pale ndani.
Yeah.
Kusema za kweli hakuna jaji aliyenikataa. Lakini watu wanaongea tu kwa sababu hawajui au pengine labda hawajafuatilia, labda wanapostiwa video ambazo zimekuja huku mbele.
Yeah.
Mimi sitaki kumfurahisha mtu kwa sababu unajua kwenye social media lazima eti sijui uji prove sijui kwa watu gani gani. No, mimi nasema kwamba watu wanaosema kwamba Master J alinikataa ni waongo. Kusema za ukweli, Master alikuwa tu ananichallenge. Unajua huwezi ukaambia unaweza na kila mtu, na sio kwamba na Master J hajawahi kuniambia siwezi. Alisema tu kwamba sikufanya vizuri kwa siku ile. Master kila tulikuwa tuna, yes, it's very okay.
Which is very okay.
Master alikuwa supporter wako sana.
Yeah.
Yes, na kila tukitoka BSS, kila tukimaliza show anakuja ananiambia umefanya vizuri.
Yes.
Hata kama aliniboo labda kuniambia ile labda today, no, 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 no. Ananiambia you have to do this and this and this. If you want to, you can do this. Fanya hichi na hichi na hichi.
Kwa sababu anaamini kwenye viwango vyako ambavyo uko navyo.
Yes. Yes, yes. Yes, kwa hiyo Master J hata siku naondoka nilivyotoka, mimi nilimwambia Master, nilimwambia nampenda na mkubali sana. Mimi sijui kama utakuwa unakumbuka.
Yes.
Master mimi sijai hata nikimchukia Master, he is rich. Yule ni atabaki kuwa jaji tu. Yule anaweza tu. Yaani yule hata hii haiwezi kubadilisha chochote. Watu wanafikiri eti ameaibika.
Uko sahihi.
No, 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 watu wasiseme hivyo. No, no, no.
Na ni kitu gani ambacho kilikufanya labda uperform chini ya kiwango, labda au ni stress za mapenzi au nini?
Wapi lini?
Eh?
Lini
Sasa nasema yani
Hasa anazungumzia siku ile.
aliperform chini ya Yaani unapokuja kwenye mashindano kila wiki mnapewa challenge ya wimbo mpya, unaenda kuperform.
kwamba master alikuwa anamwambia nani na yeye ana appreciate hiyo judgment. Okay.
Sometimes episodes za wiki mbili tunazishoot ndani ya wiki moja. Kila mtu na utayari wake na speed yake. Hauwezi kuanza BSS mwanzo mpaka mwisho ukawa wewe kila siku una perform noma sana. Lakini what matters ni kwamba hiyo performance ambayo inaongelewa, Lydia alivuka hiyo round. Alipenya, Lydia alifika finals.
Okay.
Yaani siku ya finali pale Mwana FA alikuwa mgeni rasmi. Lydia alikuwepo.
Yes.
So yani ukiwa finalist you're a finalist.
Yeah.
Yani ndo hivyo. Kwa hiyo hizo ni comments tu za judges, ndo maana nimwambia kwa siku ya leo. Which
Yes.
That means ni yeah.
means next week ataendelea kuwepo. Kati ya kitu ambacho Madam Rita anaongelea, anasema hata tushasaidiana kwenye mambo mengine. Mimi nakumbuka tukiwa set Lydia wakati wa Bongo Star Search, mguu wako wa bandia ambao ulikuwa unatumia ulikuwa unakupa wakati mgumu sana. Na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilienda kudeliver message kwamba jamani, Lydia ule mguu haumtoshi tena na unamsumbua. What happened after? Baada ya hapo.
Yeah. Madam Rita aliniona kuanzia muda na akaniambia sifurahii kama unavyotembea hivyo. If you're comfortable, kama unataka nitakununulia hiyo prosthetic mpya. Kwa hiyo aliniambia kama nataka. Na mimi nilitaka kwa sababu nilikuwa sina najua kabisa, yani nimeshajiandaa kwamba naweza nikashinda au nisishinde. Kwa sababu nilisema kama nikishinda basi naweza kununua mguu wangu peke yangu.
Mpya.
Lakini hivyo Madam Rita akaniambia kama unataka, yani ushinde usishinde, kama utataka nikununulie basi nitakununulia. Na mimi nilitaka, kwa hiyo akaninunulia.
Okay.
Mguu mpya.
Yeah.
Na sasa hivi unatembea comfortably, haumii
Yeah, natembea comfortably lakini bado utahitaji kubadilishwa kwa muda fulani.
baada ya muda fulani ukikua zaidi.
Yes, yes. Yes.
Noma sana, noma sana. So baada ya Lydia kutoka BSS akapata kazi. Hongera sana.
Asante.
Hiyo kazi ulipata baada ya kuonekana au ilikuwa ni jitihada za watu waliokuona pembeni?
Yeah, nilipata kazi baada ya BSS. Watu walinitafuta kwenye social medias zangu, wakanicheki, wakaniambia kwamba kuna kazi fulani Zanzibar kama unaweza kuja. Sasa too bad kwamba nilikuja haikuwa bahati, sijui niseme haikuwa riziki. Wakaja kunigeuka, wakaniambia sijui kuimba. Yaani ilitokea kwamba nilikataliwa kataliwa sana kwenye hotel za Zanzibar kama 5 hivi. Yeah, situation tu ilikuwa inasumbua. Haikuwahi kuwa shida kwamba kuna watu jamani, yani hawapendi tu kuona labda mtu mwingine anatembea hivi. Haimfurahishi. Mimi kitu kilikuwa hainiumi sana, hainiumizi sana. Ila inachoniumiza kwamba mimi nakosa hela. Yaani hicho tu. Kwamba mimi sasa nitapataje kazi? Mimi kunikataa kwa sababu niko hivi, it's okay, labda hupendi tu kumuona mtu Akiwa kwenye sehemu yako hivyo.
Kwa hiyo ina maana kama wana kurecruit lakini ukifika wakikuona wanakataa sasa.
Yes. Yeah, ikafika wakanikataa kwamba wakasema kwamba kuimba hujui, wakafika sehemu mbaya zaidi wakampigia mama wakamwambia kwamba kutumeamua.
Mamako.
Yes, that was, yani katika kitu kilichoniumiza zaidi ilikuwa hicho, kusema za ukweli. Kwa sijawahi kuplan kwamba nitaongea kwenye media, lakini I have to say it.
Walimwambiaje?
Like, yani fika mbali zaidi mtu anampigia mama anamwambia huku watu wanahitajika watu na miguu yao.
Oh,
That was so bad.
Ah.
really? That's silly.
Yeah, that was so bad. Anamwambia mama huku watu hotelini hawataki watu kama hawa. Anatembea vibaya and stuffs like that. That was so bad. Hicho tu ndo kitu kilichokuwa kilinisumbua kusema za ukweli. Nilipata shida sana. Kwa sababu mama ilimpa shida. She was stressed, akaniambia rudi nyumbani. Rudi nyumbani kama ndo anakufanyia hivyo. Lakini ikatokea kuna jamaa aliniamini na yeye akaniona, akanitafuta, anaitwa, niko kwenye bendi yake sasa hivi, Zion Band, iko Zanzibar. Yule alinipokea kama baba.
Nice.
Akaniambia utafanya kazi hapa na kazi utafanya siku ukitaka kupumzika utaniambia, wewe just fanya kazi. Alinikubali akaniambia hakuna mtu atakayetokea kuambie wewe hujui kuimba. Mimi nakukubali, na tena ukiendelea kufanya hivi kila siku utakuwa mwimbaji mkubwa zaidi. Yaani utaendelea kufanya vizuri zaidi.
Anaitwa nani huyo baba? Tumpe maua yake.
Anaitwa Noah, anaitwa Noah.
Anaitwa Noah.
Yeah.
Noah, big shout outs to you.
No, ametisha
Heshima,
Yeah, man.
sana yani
heshima kubwa sana kwako.
Yeah.
Thank you
Kabisa kabisa.
kabisa.
Yeah,
Na
so much.
Yeah.
hao watu wote ambao wamekuzungumzia maneno mabaya kama hivyo wanatakiwa kuresign hao
ndo mabosi.
kwenye hizo nafasi zao.
Ndo mabosi.
Ndo resign hao.
Mungu ana namna yake ya kuweza kuwajibu au kudili nao.
Studio ya kudili na watu kama hao. So yeah.
So tumwachie yeye.
Mwenyezi Mungu tu atajua.
Kweli?
Yeah,
Atajua namna gani ya kudili
Na
kwa hiyo
nao.
hata hapo tayari amesha deal nao kwa sababu waliomkataa ndo huyo hapa. She's a star right now.
Kabisa. True.
Au mabro mnataka kuacha laana? Haya, tunawapa nafasi. Acheni laana watu.
Kwamba umri unaruhusu.
Bwana, umri wenu unaruhusu kuacha laana. Haya, Big Phil.
hiyo
Inakuwaje mzee wangu njia chake? Umemwona Lydia huyo hapa alikuwa anatupa kisa chake. Duniani kuna vitu vingi sana mwanangu.
Yeah, sure.
Juu alokataa
Waasi.
Wash. Hivi ni waasi au ni washi?
Waashi.
Waashi.
waashi na sijui walikuwa wanaashi nini, lakini mimi nafikiri get busy kuitafuta wagwan man kabla
Ndio hii hapa sasa.
Yeah.
hatujamaliza na Lydia.
Yeah, weekend kulikuwa na mambo mengi. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa weekend ni pamoja na fainali ya Super Cup kati ya FC Barcelona dhidi ya Real Madrid, lakini pia kulikuwa na mchezo kati ya Manchester United dhidi ya Arsenal, kulikuwa na mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Al Hilal kule Mauritania, Simba Sports Club dhidi ya Bravos. Furaha tena imerejea tena kwa weekend nyingine kwa mashabiki wote wawili, kwa maana kwamba wa Simba na Yanga.
Simba na
Lakini furaha pia imekuwa si kubwa sana kwa sababu Young Africans wao wana mchezo wa mwisho ambao ndio ambao utatoa picha ya kwamba wataenda robo finali au la. Simba wao wameshafuzu robo finali. Manchester United jana wanaonekana wakicheza na timu kubwa, wanakuwa katika ubora wa hali ya juu licha ya kuwa nyuma kwa goli moja. Mwisho wa siku wakapewa kadi nyekundu. Ndio hivyo.
Mtu wa Manchester kaja
Kafanya comeback moja ya hatari.
Yeah. Lakini kwa upande wa Barcelona baada ya kufungwa goli la kwanza wakaja na comeback wakashinda mabao 5-2 dhidi ya Real Madrid. Lakini kilichotokea kingine ni Mtanzania mwenzetu jana alicheza dhidi ya Manchester City. Ukiacha Mbwana Samatta ambaye alicheza na Manchester City na alifunga bao. Mtanzania mmoja anaitwa Haji Mnoga. Ni ana asili ya Kitanzania lakini pia ana asili ya Uingereza. Na mtangazaji wakati anacheza jana alisema huyu amecheza katika ngazi za vijana za timu ya taifa ya Uingereza, lakini kwa sasa anayewakilisha Tanzania.
Si mchezo.
Wow.
Lakini jana walifungwa bao 8-0 dhidi ya Manchester ya huyo huyo mwana.
Mama. Timu ya huyo mwana. Mimi nafikia mie Yanga.
Sio mbaya. Kikubwa umecheza na Manchester City mwanetu.
Akikubwa kucheza na City.
Sasa hiyo ndo la muhimu.
Alafu unajua zile kuna kuaga zile za ukicheza Man City
Chana na nane.
Watu wanakuspot.
mara ujidondosha kamera ikupiga ili uone wewe umeniona.
Ameanguka kwanza.
Hamna, alicheza rafu.
Sawa.
Umeona?
Mnene mwingi.
Lakini kingine ni kwamba baada ya game hiyo kocha Pep Guardiola akatoa statement kwamba beki wake Kyle Walker anataka kuondoka katika timu ya Manchester City, na inasemekana sababu pia kutaka kuondoka Kyle Walker ni kuwa na matatizo nje ya uwanja kati yake yeye na mkewe ambaye anadai karibu pauni milioni 27 kwa sababu ya usaliti ambao anaufanya Kyle Walker. Ana watoto watatu na huyo mkewe, lakini inasemekana ana watoto wawili na ex wake.
Yaani kwa kifupi wenzetu ukimsaliti mwenzio ni deni. Nafikiri ishie huko huko.
Ukimsaliti mwenzio, kwa hiyo anataka aondoke aelekee Saudia ili akaokote, ili inawezekana kama ikivunjika, mahakama ikiamua ikivunja ile ndoa, awe na uwezo wa kutoa ile pauni 27 milioni.
Ni deni. Akaokote. Sisi huku hujachitu kiombo hela ya nywele tu na mind.
Chechen.
Lydia, thanks for your time, baby girl.
Asante sana.
What's your plan kwa 2025 musically?
Soon kabla mwezi huu hujaisha nitaachia nyimbo yangu. Naomba Watanzania wani support. Lakini kuna video Madam Rita alipost akasema watu wanichangie. Okay, so mimi nilikuwa na sikatai kuchangiwa pesa. Lakini mimi ninachoomba, nataka kupewa kazi, nipate pesa kupitia kazi. Kama una event unaweza ukanipa.
Nice.
Sikatai pesa jamani, anataka kunichangia anichangie, lakini mimi nina suggest kwamba kama una event yako, kama utapendezwa nije ni perform, labda unilipe, sio bure.
Alete tu.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa naomba kazi.
Tuwakufikiaje?
Ngoma yako ukiitoa uje da uipromote, au sio?
Yes. Sawa sawa sawa.
Watu wana
Uje hapa XXL utakaribishwa. Watu wanakupataje?
Watu wanipata Instagram yangu ni Lydia Black, Lydia Marley, lakini TikTok ni Lydia Marley 6. Yeah.
Wewe unatokea ukoo wa Bob Marley? Au swali la kijinga niache.
Wana undugu, ni babu yake. Watu wote wa Arusha wana undugu na Bob Marley.
Hata Frida Amani Marley.
Alafu nilikwambia kama ulivyoniuliza. Aliniuliza best friend wako ametoka likizo. Nikamwambia best friend wangu nikitoka mimi.